Makamu wa rais wa Marekani ambaye alikuwa ni mgombea urais wa chama cha Democratic, Kamala Harris, aliyeshindwa dhidi ya rais mteule Donald Trump, amekubali kushindwa dhidi ya mpinzani wake, huku akieleza kuwa hii ni kanuni ya demokrasia kwamba kuna kushinda ama kushindwa. Kamala Harris amesema ingawa matokeo hayakuwa kama yalivyotarajiwa, hatua yao kubwa ilikuwa ni kuweka maslahi ya watu wa Marekani mbele na kupigania haki, usawa na demokrasia imara ndani ya taifa hilo.
And loyalty to our conscience and to our God.
Sisi hatupo kwa ajili ya urais au chama, ila tupo kwa ajili ya katiba ya Marekani, lakini pia kwa taifa letu.
My allegiance to all three is why I am here to say, while I concede this election, I do not concede the fight that fueled this campaign.
Na ndio maana nipo hapa kusema kwamba sikuwa mgombea katika uchaguzi huu kwa ajili ya wachache, bali kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Hapo awali Kamala alimpongeza Trump kwa kushinda uchaguzi huo na kujadili mambo muhimu na namna ya kuendeleza amani ya taifa la Marekani. Kamala amesema kuwa naelewa wafuasi wangu mnavyojisikia, lakini ni vyema kukubali ukweli kwa ajili ya faida yetu sote. Kama Wamarekani, acha tuhisi amani ya anga yenye mkusanyiko wa mabilioni ya nyota ndani yake.
Only when it is dark enough can you see the stars. I know many people feel like we are entering a dark time, but for the benefit of us all, I hope that is not the case. But here's the thing, America, if it is, let us fill the sky with the light of a brilliant, brilliant billion of stars. The light of optimism, of faith, of truth, and service.
Lakini pia wafuasi wa Kamala wameeleza kuwa hii ni demokrasia, hivyo ni vyema kuheshimu matokeo ya uchaguzi huo, japo wengi wao wameeleza hisia tofauti tofauti.
I woke up crying. I left the rally last night crying. Now I'm feeling hopeful. I'm feeling restored. There's a long road ahead, but I feel like it's not the end of the road.
She gave us a little bit of hope to keep continue to work, on yourself, on your community, and to focus. And I'm actually happy the fact that she ended on that note.
The people have spoken. We need to respect that. This is democracy, and we have to keep fighting.
Kutokana na ushindi huo, Donald Trump amewashukuru wapiga kura wote waliokuwa upande wake na kuwaeleza kuwa huu umekuwa ni uchaguzi wa kihistoria katika taifa la Marekani.
They came from all corners, union, non-union, African American, Hispanic American, Asian American, Arab American, Muslim American. We had everybody, and it was beautiful. It was a historic realignment.